Mahakama imerejea na mwenyekiti tayari ameingia baada ya kumaliza kuongea na mawakili wake na Blake pia kwa ajili ya chakula cha mchana. Alipata nusu saa pia ya kukaa na mawakili wake na mashahidi wake wengine. Mheshimiwa Heche, Mnyika, Amani na Brenda walikuwepo naye. Jaji Nduguru anasimama anamwambia mshtakiwa, uko tayari tuendelee? Mheshimiwa Lissu anasema niko tayari. Katuga anasema Mheshimiwa Jaji, naomba exhibit D15. Makarani wanaitafuta na ni maelezo ya PW16. Ulisema wapelelezi hawakuuliza maana ya maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka, si ndio mshtakiwa? Lissu akajibu ndio. Katuga akasema PW1 alisema alikuhoji kuhusu maana ya maneno yako. Lissu akasema hakunioji hilo. Katuga akasema PW1 alisema alikupa nafasi kuhusiana na haya maneno, kwa nini yasiyo ya uhaini? Lissu akasema nilimjibu mmeshanikamata na mmeshanishtaki, tutakutana mahakamani, ndio nilimjibu. Katuga akasema PW1 alikupa nafasi au hakukupa nafasi? Mheshimiwa Lissu akasema alinishtaki kwa uhaini. Katuga akasema ulizuiwa nini ulipoambiwa utoe maelezo yako? Lissu akasema tutakutana mahakamani. Katuga akasema ndio maana hakutaka kutoa maana ya maneno, ndio maana hukutaka kutoa maana ya hayo maneno. Lissu akasema sikuulizwa kuhusu maneno, alisema kuhusu uhaini, nikamwambia tuende mahakamani. Katuga akasema ungeweza kutoa maana ya maneno au singeweza pale angekuuliza? Lissu akasema sasa halikuulizwa hilo swali, nilitoa maana ya nini? Ningejibu kama angeniambia. Katuga akasema ulirejea maelezo D15 ni maneno ambayo umeamini na yapo kwenye kielelezo chako. Lissu akasema maneno yapi? Unauliza mambo jumla jumla, embo eleweka. Katuga akasema baada ya kuunda timu, mimi na timu tulisikia. Mheshimiwa Lissu akasema tulisikiliza hii sio tulisikiliza, sio tulisikia, soma vizuri kabisa wewe. Katuga akasema nina miwani siku hizi sioni vizuri. Lissu akasema ukiwa na miwani ndio unasoma vizuri, acha uongo. Katuga akasema yangu ni ya bei halisi. Lissu akasema sasa unalipwa nini au unajitutumua bure tu hapa? Katuga akasema je, haya maneno nimesoma ulirejea? Lissu akasema in relation na ushahidi wa PW1 ndio niliyarejea kuhusianisha na PW16 alichokisema. Katuga akasema kwa hiyo ulikiamini kielelezo? Lissu akasema nilikiamini kivipi? Nilikitumia kuonesha tofauti wa mashahidi wawili wa jamhuri. Katuga akasema kwa hiyo ulikiamini? Lissu akasema mimi ninawaamini mapolisi hawa? Hapana, nilikitumia kuonesha utofauti wa mashahidi wawili wa jamhuri. Katuga akasema sasa nijibu, unayaamini aliyomo humo? Mheshimiwa Lissu akasema niamini nini? Katuga akasema uko sawa kweli wewe? Lissu akasema wewe unanionaje? Katuga akasema nakuona uko sawa. Lissu akasema sasa unaniuliza nini kama unasema niko sawa? Jaji akasema sasa wakili mtoka hapo, tumeshapata majibu. Katuga akasema ulisema haya maelezo yote kuanzia D1 na hadi D16 uliyataka yatumike kwa ajili yako. Lissu akasema nishajibu toka zamani, kwa ajili ya kuonesha utofauti wa shahidi, contradiction ya ushahidi na omission zilifanyika. Katuga akasema kuna sehemu ulisema mahakama exclude baadhi ya maneno yaliyopo humu. Lissu akasema hiyo ni kazi ya submission. Katuga akasema narudia tena, ulisema au hukusema? Lissu akasema nimekuambia hiyo ni kazi ya submission. Jaji Nduguru akasema jibu tu swali shahidi, umeiambia mahakama au hujaiambia? Lissu akasema narudia tena, nitawaambia wakati wa final submission, nimemaliza. Jaji Nduguru akasema haya sasa, wakili wa serikali, endelea mbele, jibu ndo limeshatoka hilo na halitabadilika. Kicheko kikatoka kwa mahakama, kwa watu wa umma waliokuwepo pale wanashangilia, wakacheka kwa sababu ya jibu ambao amelitoa Jaji Nduguru. Katuga akasema Mheshimiwa Jaji, naomba nirudishe kielelezo. Anaendelea kupekua makaratasi yake, akamaliza maswali, anasubiri aone nini kinatokea. Baada ya break, cross examination imerudi kwenye suala la uchunguzi na matumizi ya vielelezo. Katuga anajaribu kuonesha kuwa Lissu alipata nafasi ya kueleza maana ya maneno yake, lakini alikataa. Lissu anasisitiza kuwa hakuulizwa maana ya maneno, alishashtakiwa kwa uhaini na kajibu tutakutana mahakamani. Kwenye Exhibit D15 Lissu anakataa kauli kwamba aliamini maelezo ya polisi. Anasema alikitumia tu kuonesha utofauti, yani contradiction kati ya PW1 na PW16. Lissu anaendelea kudumisha mstari thabiti, hakuulizwa maana ya maneno na vielelezo vya polisi anavitumia tu kuonesha mapungufu yao, sio kuviamini. Kauli ya tutakutana mahakamani inajirudia sana. Lissu anaitumia kuonesha kuwa alishaona kesi imeundwa na hakuna maana ya kutoa maelezo zaidi kwa polisi. Anakataa kuingizwa katika mtego wa kuamini na anasisitiza matumizi yake kuwa yalikuwa limited kuonesha contradiction. Kwa kukataa kujibu kama mahakama iexclude baadhi ya maneno, Lissu anahifadhi hoja hiyo kwa final submission. Jaji Nduguru amekubali mstari huo. Mabishano ya kibinafsi yameendelea na umma umecheka pale jaji alipomwambia Katuga aendelee mbele.
Kwa ujumla, Lissu bado anadumisha udhibiti wa majibu yake na anakataa kutoa nafasi za ziada kwa upande wa mashtaka. Hii ndio ilikuwa sehemu nyingine baada ya mahakama kurejea kutoka kwenye break fupi, na sasa hivi bado utetezi unaendelea. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na hii kesi mpaka sasa hivi ilipofikia? Je, kwa huu upande wa cross examination nani kakamatwa na nani yuko zaidi ya mwenzie? Inamaanisha kwamba kati ya wakili Katuga na Lissu nani unaona kala za uso hapo? Tuambie hapo chini.